Guys, have you just heard what has happened in Venezuela? So guys, on that January 2026, President wa Venezuela Nicolas Maduro na bibi yake Cilia Flores walishikwa na Delta Force ya US na wanakuwa charged na drug trafficking na weapons charges. So kenye na make story yote interesting ni venye walishikwa. So acha tucheki hii vida tuone venye Nicolas Maduro alikuwa captured na Delta Force ya US na wakampeleka in a detention facility in Brooklyn, New York.
How the American Delta Force captured Nicolas Maduro with such skill. According to reports, this was not at all a sudden attack, but the result of months of planning. At the start of this operation, American forces carried out misleading airstrikes on Venezuelan military bases so that Venezuela's focus could be immediately directed towards the military bases and explosions. The electricity of the entire area was also cut off. When Venezuelan forces rushed to deal with the attacks on these military bases, at that very moment American Night Stalkers and American Special Forces quietly advance. Let me tell you, the American Delta Force that captured Maduro had already built a replica of Nicolas Maduro's house in America and trained repeatedly. Meanwhile, an internal informant within the CIA tracked Nicolas Maduro's every move, every moment, and continuously provided that information to the CIA. At the same time, in the Caribbean Sea, 15,000 American soldiers, F-35 fighter jets, F-22 Raptors, and warships were already positioned. The sounds of explosions in Caracas were so intense that people felt their houses would collapse. In the cover of this noise and chaos, American forces quietly enter Nicolas Maduro's compound. When Nicolas Maduro realizes this, he tries to run towards the safe house. It is said that the American Delta Force breaks the steel doors of Nicolas Maduro's compound in seconds and takes the president into custody.
So hivyo ndio President Nicolas Maduro aliweza kushikwa, na before that alikuwa ameambia Trump amuogopi na akawapea hadi location kwenye yako akidhani ako safe enough. So pia alimock Trump na kudance his favorite dance. Hebu tucheki hii vida tuone.
No crazy, no crazy girl, no. Sí, paz, sí, paz, sí, paz por siempre. Peace. Yes. Respect. Yes. War. Student, student, listen to me. War. War, no. Never, never war.
Venga por mí. Aquí lo espero en Miraflores. No se tarde en llegar, cobarde.
So what make this story more interesting ni hu president akishikwa alikuwa amevaa Nike Tech Fleece, na hiyo imelead to spike ya Google search ya Nike Tech Fleece pale kwenye Google search. So Tech Fleece za Nike zinabaiwa sana right now. Another thing ni ati Venezuela money imelose value yake, about 99.9% economy imeanguka. So hivi ndio situation iko huko Venezuela. So guys, Trump amekuja kusema US itarun Venezuela until wapate president mpya. So wase wengine wanakuja kucriticize US wakisema US wana target oil yenye iko Venezuela. Venezuela has the largest oil reserves in the world. Hiyo story yote ya Venezuela imeleta reaction to our political leaders. Hebu tusikie venye Riggy G alikuwa anasema juu hii story.
So we are asking Donald Trump, please, don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela. Yeah? Just send your people with a plane, come and pick that fellow from here, uende umshtaki. Na hiyo pesa irudishwe huko, hiyo mall iuzwe, na huyo mtu awache kutusumbua mambo ya mchele na mambo ya sukari. Because ndio rais anatumia to import duty free rice, duty free sugar, imemaliza wakulima wetu Western, imemaliza wakulima wa Mwea. And because Ruto amepanga na mahakama apewe order asipelekwe Marekani, we are requesting the President of the United States of America, Donald Trump, to be kind to this country and to come through for us and to ignore that process and just do what he did in Venezuela.
And Kenyans will be grateful. Now, if it is possible, he can do it as early as this week. Asingoje sana. Hiyo mtu wako pale Eastleigh, we can tell you where he is. Atume ndege ichukue hiyo mtu. Vile alifanya pale, alichukua rais wa nchi. Na huyu Donald Trump ni matata. Yeah, that's what we want him to do.
Wacha tuone Kenya Wakenya walikuwa wanasema kwa comment section juu story yote ya Venezuela. So guys, acha tuone reaction ya Wakenya pale kwenye social media about history yote ya Venezuela.
Mwasi mi ndio nakushow. Unacheki venye huyo president wa Venezuela amechujwa jana. Hiyo ni New World Order ama One World Government wanataka kuestablish.
Waelimishe.
Unanipata? Na unafaa ujiulize mbona walimchuja on the 3rd of January? Ni kwa sababu number 3 inakuanga imebeba ile frequency ya transition.
Ndio hiyo.
Siko unanipata?
Mi nakupata chaji.
Na si ati ni Trump anapanga hii mambo yote. Zae, Trump hayuko in control. Kuna kitu inaitangwa shadow government. Unacheki iko na watu kama Freemasons, iko na Zionists, iko na hizi corporations kubwa kubwa kama hizi kampuni za madawa, pharmaceuticals. Unacheki iko na hizi makampuni za maweapons wenye wazitaka war yote iishe, wanaitangwa military industrial complex. Ingia kwa mneti, information yote iko kwa mneti, enda utigi. Unacheki?
Mi bado naona ni jaba.
Sia, na bado kuna maaliens kwa hii shadow government.
Eh, wacha. Wewe umeanza kutupima, hiyo ni mambo ya movie.
Masi usikuwe mtu mpuzi, unacheki utakuja kukufa vibaya sana.
Wewe si unajua Mwas ni fala.
Enda uingie kwa mneti uangalie ni mara ngapi mapilots wa US Air Force wameadmit ati wameona UFO ama wamepick signal zenye si za hii dunia.
Mi nimezikemba.
Unanipata? Ama hata ukienda kwa historia yenyewe, watu wa Kimbokta wameandika kwa stone tablets. Ancient Sumeria waliandika kwa stone tablets, wakasema kuna wadhi walikam kutoka planet ingine wanaitwa Anunnaki. Walikuwa wametoka planet Nibiru, hao ndio walikuja wakatuchanuanga. Na sasa hivi wanasema ati sisi tumekuwa janja sana, tuna invent new technology sana ku. Hawa wasee wako huko wameficha huko na CIA huko Area 51 na huko Antarctica, hao ndio wanatupatia hizi technology mbichi.
Sahii tunaona America imeingia kwa shughuli ya Venezuela, wamearrest hadi president wa Venezuela, wamempeleka America, na Trump anasema ako ready kurun that country mpaka time yenye msee mwenye ako reliable atawekwa kwa kiti. Na sisi kama Wakenya tunashangaa, kwani US inatumia formula gani jamani kurun hizi nchi zingine? Because hapa Kenya tunaona corruption iko juu, pesa ya wajane, pesa ya maorphan yote inakulwa wadau. Mbona Amerika pia isikuje Kenya hapa hivi isafishe? Kwa sababu mimi kulingana na corruption yenye iko Kenya saa hii, heri basi Amerika basi kuje basi run vitu hapa hivi. The same way pia imeclaim inataka kurun Venezuela. Pesa za mabarabara zinakulwa, pesa za shule zinakulwa, free education saa hii hakuna. Kufika university hata kusoma saa hii imekuwa ngumu, na tuna behave as if kila kitu iko normal. Kindly watu wako na connection na Donald Trump, mumwambie sisi kama Wakenya pia tumemuurge akuje Kenya tusaidie kusafisha hii Kenya.
So guys, comment down your opinion juu ya story yote ya Venezuela. Remember to subscribe, like, comment and share.